Jirani.
Wewe tu jirani.
Mume wangu. Mume wangu.
Ah. Mke wangu vipi sasa kwema? Uendeleaje? Za saizi za tangu jana za asubuhi.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Ah, samani afu mke wangu ujirani na mimi namhamisha huyu. Kwa sababu ni mshenzi, hawezi akawa anavaa namna hii nguo za uchuchi. Maana yake nini sasa hii? Mimi nampa notice huyu jirani huyu. Sawa? Vipi lakini?
Anyway, tuachane na hayo. Huyu ndio yule dada nilikwambia naenda kumchukua kwa ajili ya kuja kutusaidia hapa kazi hapa nyumbani.
Ndio.
Ndio huyu hapa, anaitwa Nuru.
Ah, Nuru.
Shikamoo baba.
Maraba Nuru, ujambo?
Sijambo.
Ah, karibu sana Nuru. Mimi ndio Father House hapa, sawa? Naitwa Mr. Sopa. Karibu sana. Ila hapa naishi na mdogo wangu anaitwa Mtipe.
Naam.
Mdogo wangu anaitwa Mtipe, sawa? Naishi naye hapa.
Shikamoo kaka Mtipe.
Marahaba, mambo.
Poa.
Mke wangu. Na ni basi sawa, utamuonyesha mazingira yote Father House, si ndio?
Hamna shida.
Hamna shida.
Haya basi makusi tuko ndani. Kwa.
Okay.
Wewe usielewa kitu gani? Eh? Au unataka nifanye nini ili ujue kama mimi ninakupenda? Tokea shemeji anakuleta hapa, eh? Mimi nilivyokuona tu pale moyo wangu ulikuwa ushapasuka. Nakuwasilishia maneno yangu, wewe huna habari. Utaki au unitaki? Kwa sababu muda wote ninaongea wewe upo kimya, unitaki? Niambie kama unitaki.
Mtipe, ukiona nimekaa kimya ujue nimekubali.
Umenikubalia? Sasa sikia. Baadaye saa mida saa 7, saa 7, saa 6 watoto kwa washalala. Mimi nitakuja basi. Eh? Cheki, ipo kimya. Ina maana unisikii ninavyokuambia kwamba saa 7, saa 7 usiku mimi nitakuja? Hautaki?
Mtipe, ukiona nimeinamia chini na nimekaa kimya ujue nimekubali.
Ha.
Nini tena? Hey.
Ah, nimesahau simu.
Umeiachia wapi?
Itakuwa pale pale sebuleni pale, shika. Dakika moja, sawa?
Haya basi usichelewe.
Nakuja sasa hivi.
Ah, fomula mpya hiyo uongo. Sasa angalia, mlango usifunge. Mimi manake nikija nataka ni naingia tu, sawa?
Yesu na Maria.
Samani baba. Samani baba, nilikuwa sijakuona, samani.
Sawa. Hamna shida, endelea na kazi zako. Sawa?
Samani. Karibu chai bosi.
Ah, asante.
Ungependa nikorogee sukari?
Sawa, hamna shida.
Je, unaweza kuonja kidogo?
Ah, haina haja, haina haja, acha tuniache.
Kidogo.
Asante.
Ah, mjomba.
Kwema mjomba.
Ah, kwema mjomba.
Ujambo?
Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Ah, kwema kabisa.
Za chuo?
Salama kabisa.
Ah, Nuru.
Abe.
Hebu mchukulie chai na kiti mjomba kaya hapa. Sawa?
Sawa.
Okay.
Mpya huyu?
Huyu mpya eh. Vipi dadangu?
Eh, sawa.
Hajambo lakini?
Ah, jambo kabisa mjomba.
Hajambo eh?
Eh, kabisa.
Okay.
Mjomba, naona anachelewa huyu.
Anu atakuja ataleta, hana shida.
Ah, mjomba wangu nimsaidie.
Okay, hamna shida.
Unajua nina ubao tena?
Eh.
Ah, sawa mjomba. Ah, usipate tabu, usipate tabu, usipate tabu. Mume. Mimi naitwa Kipenseli na nimekuja hapa kwa ajili yako mrembo. So naomba leo usiku Mlango wako uache wazi, umenisikia mrembo? Kwa ajili yako. Eh? Yaani tangia nilivyokuona roho yangu kabisa, yani hainipi kabisa yani mrembo. Vipi mbona huongei? Eti cheupe. Jibu basi. Eh? Mrembo. Ongea basi.
Ukiona niko kimya, uje nimekubali.
Mama, mara ya Mbeya. Kwa sasa sana ni nani, naomba mlango wako uache wazi, unanielewa? Ah, asante sana, asante. Asante sana, asante. Napenda sana watu kama nyinyi. Asante.
Subiri kwanza.
Oh no!
Mbona hivyo? Mimi leo siko sawa. Yaani haiwezekani leo.
Nipe hata kimoja bwana, usitaki kuninyima bwana, hebu bwana.
Mtipe hapana, mtipe mimi sitaki.
Una nini wewe? Eh? Una nini wewe leo? Eh? Acha basi yako bwana.
Mimi sina kupaga. Yaani mpaka leo nimekataa. Siko sawa, sihitaji.
Basi ya mwisho mwisho.
Mimi sitaki. Siko sawa bwana.
Una nini wewe?
Fanya tu.
International. Profesa wa mapenzi, mwenye kujua kuyatengeneza mapenzi na kuyatumia mapenzi. Ni dunia yetu tu imekuwa ndogo, lakini ungekuwa ulimwengu mwingine ulistahili kuwa kocha wa mapenzi, kwa sababu nimetembea na wanawake wengi. Hata mke wangu nilikuwa namuona fundi, lakini kwako haambui chochote. Sema mtoto. Labda nikwambie kitu kimoja, wala usijali, sawa? Mimi mke wangu nilimwacha pale msibani na nilichukua kidogo tu pep, kama vile niko dukani vile, sina nikajua ni kuwahi mkali wa hizi kazi, maana yake ni mkali wa hizi kazi, yani huna baya. I say, yani ningeenjoy sana sana. Ile style yako ya kibao kata ile inanivuruga, inanivuruga. Hebu niambie, nani amekufundisha haya mambo? Okay, haina haja, haina haja. Kitu ambacho nakipenda kutoka kwako ni kitu hiki, majibu yako. Ukiona nimekaa kimya, ujue nimekubali. Ukiona naangalia chini, ujue niko tayari. Aya, nibidulie. Wewe unajua mapenzi? Wewe fundi.
Nuru. Nuru.
Abe.
Wewe una nini kwani?
Salama.
Umeanza kuwa mvivu?
Jisikie vizuri.
Yaani ujisikii vizuri na kule umeacha milango yote iko wazi, huko kwa wazi, milango iko wazi.
Nini hiyo?
Je, kaka malaya. Wewe malaya umefuata nini?
Mjomba, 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 mjomba fuata nini huko?
Hii nyumba yangu sawa.
Wewe una mke wewe.
Taratibu. Wewe dogo ujue, wewe ndugu yangu ujue.
Ndio, lakini wewe mwenyewe umeanza umalaya.
Wewe mimi malaya katika nyumba yangu.
Mjomba una mke.
Wewe mke na usiana vipi na swala hili?
Kileta masiala mimi namwambia shemeji.
Acha kibesi nyumba yangu mbwa wewe.
Hata kama Tupangie vipi kwanza mjomba una mke?
msinipangie maisha mbwa nyinyi. Na kesi ya kujibu takataka nini?
Ah, yaani mimi oa. Ukizingua tu mimi namwambia shemeji.
Wewe tulia.
Namwambia shemeji.
Na mtaondoka.
Tunaondoka lakini lazima nimwambie shemeji.
Babu nipo na
Oa kaka.
Nyumba yako.
Mjomba.
Unazosikia za nini?
Oa, unazoleta.
Nuru. Umetembea nao wote?
Oh no!
Ndiyo dada.
Kwa nini mdogo wangu? Nuru mdogo wangu, kwa nini uko hapa? Na kwa nini unalia? Kuna mtu yote amekukwaza?
Hapana dada.
Nini shida mdogo wangu?
Mimi naona dada sistahili kukaa hapa.
Kwa nini ustahili kuwa hapa?
Dada mimi
Umefanya nini?
Nimeua kijiji.
Allah! Allah! Allah!